Watu waliokuchagua, si watu, ni Bwana amekuchagua. So usisikizage habari za watu, maana watu wanakuambia wewe huwezi fanikiwa, wewe huwezi pata kazi, wewe hata document za kutafuta kazi huna. Mungu hahitaji hizo document. Wewe una document gani? Ulisoma university gani? Sasa unafanya kule wakubwa wanafanya ama hufanyi? Why? Amechaguliwa na Bwana. If God have chosen you, hakuna mtu wa kusema wewe utachaguliwa. Hakuna mtu wa kusema wewe utafaulu. Hakuna mtu wa kusema wewe utasonga mbele.
Unasonga, shetani apende asipende, lazima utanawiri. Kitu ambacho ninataka nikujulishe ni kwamba Baba anasema jinsi nilivyokuchagua, usiogope.
Mstari wa 10 huo. Don't fear. Don't fear. Mwanangu, God can raise you with a higher standard. Uwe wewe unaajiri watu kazi kwa kampuni yako. Why? If you don't fear. Unajua watu wengi huwa wanaogopa, ndio maana hawanawiri, na unakuta most of the time hata pengine ukule huko wewe ndio unatafutiaga watu kazi unapeleka. Si ushawahi peleka mtu kazi na mwingine na mwingine? Je, hao watu ambao unapeleka unge register kampuni yako, wangekuwa wafanyakazi wako ama wafanyakazi wa huko? Nina kijana wangu mdogo amerejista kampuni yake, alirejista mpaka nikashindwa, huyu kijana wangu kichwa yake ni kuruka inaruka kama nini. Anarejista kampuni, hana hela, hana chochote. Saa hii ninaona watu wote wanang'ang'ana, mpaka wale wanapata zile zinaitwa nini, zile tenda, unakuta wanakuja kumwambia bwana.